Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Celebration Time. Kumbuka tu kipindi hiki tunahusisha vitu mbalimbali. Kwa mfano, una sherehe yako, una tafrija yako, popote pale ulipo tutakupata. Utatupataje? Kupitia namba ambazo unaziona hapo. Kumbuka tu upo na mimi Violet Modern ambaye tupo wote katika kipindi hiki cha Celebration Time. Na leo tupo katika kanisa la Kutukuka kwa Msalaba Mbagala Kizuiani. Leo tunakumbuka kwamba dunia nzima Wakatoliki wote wanasherehekea sikukuu hii, sikukuu ya Matawi. Sasa na leo tupo kwenye kanisa hili la Kutukuka kwa Msalaba, tunaenda kuadhimisha misa takatifu au tunaenda kufurahia sikukuu takatifu ya Matawi na waumini wote wa kanisa hili la Kutukuka kwa Msalaba Mbagala Kizuiani.
E Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake, anaishi na kutawala milele na milele.
Mtazamaji, na sasa tupate mahubiri mafupi kutoka kwa Father Justin Bahati.
Kuwa mwanadamu ni kuwa tayari kufanya mabadiliko, na mabadiliko ni mabadiliko yanayoanzia ndani ya moyo. Yesu Kristo kuingia kwa shangwe hekaluni Yerusalemu, kuingia Yerusalemu kwa shangwe, maana yake ni kufanya mji mzima wa Yerusalemu kuwa mji wa amani. Na ndiyo maana watu wanajialika wenyewe wakiwa wamebeba matawi kama ishara ya amani katika mji mzima.
Kumbushe tu kwamba nipo katika kanisa la Kutukuka kwa Msalaba Mbagala Kizuiani, na sasa hivi ni wakati wa matoleo. Tunaona waumini wote wamesimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sikukuu hii ya leo, siku ya Matawi. Mtazamaji, na sasa ni wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Tuungane na waumini hawa wa Kutukuka kwa Msalaba kumpokea Yesu wa Ekaristi sikukuu hii ya leo.
Mtazamaji, kumbuka tu tupo katika kanisa la Kutukuka kwa Msalaba Mbagala Kizuiani, na hapa tunaona tupo na Faza, na Faza huyu ndiye aliyeazimisha misa takatifu ya leo. Sasa baba, tunapenda kusikia jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Padri Justin Bahati wa shirika la Ndugu wa Capuchini.
Wewe ni paroko wa hapa au?
Mimi ni paroko msaidizi wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani.
Asante baba, tunapenda kusikia kwamba sikukuu hii ya leo wewe kama Faza umeipokeaje?
Nimeipokea kwa furaha kwa sababu inanikumbusha historia na mwanzo wa wokovu wetu ambao Yesu Kristo aliingia katika mji wa Yerusalemu kwa shangwe, akishangiliwa na waamini na watu waliompenda, wale ambao walipokea imani kwa uchangamfu.
Jina langu naitwa Magdalena Pius Henjewele,
Unakaa sehemu gani?
nakaa Makuka Kusini.
Sawa mama, tunapenda kusikia sikukuu hii ya leo wewe kama muumini wa hapa Mbagala Kizuiani umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri sikukuu ya leo, imependeza. Waumini wamejitokeza kwa wingi na tumepeperusha matawi yetu kumkaribisha Bwana Yesu Yerusalemu. Kwa kweli imependeza na tumetufurahi waumini wote.
Unawaambia nini waumini wenzio?
Na waumini nawaambia waumini wenzangu tuendelee kujitokeza kwenye siku za sherehe kama hivi, na isiwe pia vile vile waumini kusali Jumapili tu, tuwe tunajitokeza kila siku za ibada ili tuweze kusali pamoja, kushirikiana kwa pamoja.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia leo ni sikukuu ya Matawi na bado tunaendelea kufurahia na waumini wa kanisa hili la Kutukuka kwa Msalaba. Lakini hapa tunaona tupo na dada amependeza kabisa sikukuu hii ya leo. Dada, tunapenda kusikia jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Dada Jessica Milanzi.
Wewe unatokea sehemu gani?
Natokea mtaa wa Mtakatifu Stefano Sabasaba.
Napenda kusikia kwamba sikukuu hii ya leo ya Matawi ulikuwa umeipokeaje au unaifurahiaje?
Kiukweli kabisa kwa sisi wa Kristo tena wa Katoliki, sikukuu ya Matawi ni sikukuu kubwa sana ambayo tunaisherehekea Bwana wetu Yesu Kristo wakati anaingia mjini Yerusalemu, aliingia kwa shangwe kubwa sana. Kwa hiyo na sisi leo tuna shangwe kubwa sana kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Sikukuu ya Matawi kwetu sisi ni furaha kubwa mno. Tunapokuwa katika kipindi cha Kwaresma cha mfungo, furaha yetu sisi inakuja katika sikukuu ya Matawi. Kwa hiyo leo tunasherehekea tukiwa lakini katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini pia leo ni siku ya furaha. Tunasherehekea Bwana wetu Yesu Kristo kuingia kwake Yerusalemu kwa shangwe kuu na vigelegele kama unavyoona hapa, watu wote walioko katika kanisa hili wakiwa na shangwe na furaha kubwa kweli kweli.
Mpendwa mtazamaji, nikukumbushe tu kipindi ni Celebration Time, na hapa tunaona waumini wanavotoka kanisani, inamaanisha kwamba leo wamekuja kusherehekea sikukuu hii pamoja na Wakatoliki wote duniani kote. Sasa kufikia hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Celebration Time. Nikukumbushe tu kwamba tulikuwepo kwenye kanisa la Kutukuka kwa Msalaba Mbagala Kizuiani, na sasa hivi waamini wameshamaliza ibada ya misa, wanaelekea sasa makwao. Kipindi hiki tunahusika na sherehe mbalimbali. Kwa mfano leo tupo katika kanisa Katoliki la Kutukuka kwa Msalaba Mbagala Kizuiani kwa sikukuu hii ya Matawi. Sasa Celebration Time tunahusika na vitu mbalimbali. Ukiwa na sherehe yako popote pale ulipo, tutakufuata. Unatupataje? Kupitia namba ambazo unaziona hapo. Nipende kumshukuru mwandaji wa kipindi hiki Brother Africa, lakini pia nisimsahau kameramani Paul On Oyuke. Ulikuwa nami Violet Modern, tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.